Hamna mfuko hapo, weka kwenye kanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu, baraka yetu, shekhe letu, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako na akueneze pamoja na kukugubika kwa rehma zake, ili akuondoshee yale mazito yanayokukabili katika kazi ngumu ya kuongoza umma huu. Shekhe Ngeruko Said Ali Bonawe kutoka Komoro, leo tumepata bahati tunaye mjukuu wa Habib Omar bin Ahmad bin Smith, Said Ali. Tumepata bahati ya kuhudhuria naye pamoja katika kisomo hiki cha mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, lakini balozi mdogo wa Komoro pia nimekuona, meya wa jiji letu la Dar es Salaam ndugu yangu Omar Kumbi la Moto wa Ukae, shekhe wa wilaya zote ikiwa shekhe wa Temeke Shekhe Zailai na Shekhe Adam Mwenyipingu wa Ilala, Shekhe Abdallah kadhi wetu wa Dar es Salaam, Shekhe Isa bin Uthmani. Naogopa muda mwingi nitauchukua, lakini nisimsahau kumtaja mjomba Sheikh Salum Londa Khalifa, yeye ni Board of Trustee wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Haupo tena? Haupo sasa? Mbona umeruka sana? Sema amin. Na wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niseme tu kwamba haya ni maelekezo ya shekhe wetu, shekhe mkuu na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Kama tunavyojua, tulomkusudia mzee wetu Sheikh Ali Hassan, sehemu nyingi alizoishi ulimwenguni na miji tofauti, lakini Dar es Salaam aliishi sana, na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomshiilizia maisha yake. Al-umuru bikhawatimiha. Sheikh Ali alikuwa ni mtu wetu sana kupita kiasi. Sidhani kama maeneo ya ibada kwa 90% hayatokuwa katika masikitiko katika mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akasema haitokuwa vyema watu wa Dar es Salaam ikawa jambo hili limepita la kuondokewa na mzee wetu, kisha sisi tukakaa kimya. Hii itakuwa tumesahau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tansau alfadla bainakum, msisahau yale mazuri mnayofanyiana. Kwa hiyo akatuelekeza, na mimi pamoja na wenzangu tukishirikiana na mashehe wa wilaya, wa kata na kaka yetu Sheikh Isa pamoja na uongozi wa msikiti wa Mtoro na wale wote waliotia mkono katika jambo kama hili, tukaona ni vyema kutii amri hii angalau kwa muktasari, kufanya chochote nasi kuonyesha masikitiko yetu, huzuni zetu, upweke wetu kuondokewa na bwana mkubwa kama huyu. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia na amlakinie hoja yake. Mimi niseme matatu. Najua maneno leo ya mwenyewe mufti, lakini kama kijana wenu wa Dar es Salaam ambaye nimeshuhudia sehemu ya maisha ya Sheikh Ali bin Hassan Mwinyi, Mungu amrahamu, basi niingie katika ile udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihim. Niseme Sheikh Ali Hassan pamoja na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutawalia mansibi tofauti kubwa kubwa za kiserikali katika nchi yetu, lakini alikuwa ana vitu vitatu vyenye kuonekana hata kwa mtu akifunga macho na akajisahaulisha. Kwanza nizungumzie mimi binafsi, Sheikh Ali alikuwa ni katika watu wenye firasa. Unaweza ukastuka kidogo. Firasa ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nione katika mambo matatu nilitangulize hili, ile aliyosema ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru binurillah, chungeni, zingatieni, ogopeni sana mtizamo wa mtu wa muumini wa kweli. Mtume asema hivyo kwa sababu muumini huwa akatizama kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yanayonihusu mimi na Sheikh Isa ile atalikumbuka vizuri, wengi mwajua kwa muda mrefu nikifanya kazi na kuswalisha katika msikiti wa Kichangani, na nilianza nikiwa mdogo sana, mdogo kweli, nikiwa na umri wa miaka isiyozidi 26, nikitokea hapa Mtoro nikaswalisha Kichangani. Wakati ule tulikuwa tuna msikiti mduchu, baadaye ikaja neema ya huu msikiti mkubwa tuliokuwa nao uliojengwa na ndugu zetu wa Abu Dhabi Al Ain, mfuko wa Said Al Nahyan. Baada ya kukamilika jengo hili kubwa linaloshuhudiliwa sasa hivi pale Kichangani, kipindi chote hicho na mimi nikiwa naswalisha mdogo, ilipita fatara ya kuchagua nani awe imamu sasa baada ya jengo kukamilika. Sheikh Isa hii anakumbuka vizuri kwa sababu alishiriki katika mchakato huo na yupo juu ya kiti pale. Nani sasa awe imamu na jengo hili lishakuwa kubwa? Mmoja katika watu waliotaka ushauri wake, na wakati ule mzee Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrahamu, ndio ana mwaka mmoja kutoka katika madaraka ya kutawadha hali ya kuwa ni rais, ulipelekwa niwite mswada huu kwake, nani atakayefanana na msikiti ule katika maimamu? Kiufupi aliwaambia, mimi ninavyojua kuna Walidi pale, laiti yule ingekuwa hayupo pale na nyinyi mmenijia kwa hili, ningemtafuta huko aliko akawa ndio imamu wenu. Hii ni firasa. Kwa nini? Akasema hawa watu wa kisasa ambao ndio sisi, msiwatizame wao kama wao, watizameni waliowalea na waliowazaa, ndio mtapata kujua nani wa kumtumia katika mambo yenu. Maneno haya anasema Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Hawa watu na watoto wa kisasa, nyinyi msitosheke nao, tizameni wazee wao na mashekhe na walimu zao. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu. Mbona namuona atakuja kuwa mkubwa mbele? Hii ndio firasa ya Sheikh Ali. Mbona namuona ndio kama mwenye Dar es Salaam yake. Mufti hili lilipita hili hakika, na Sheikh Isa nakumbuka 1995. Basi mchakato ule ulikomea pale, na mpaka leo mimi bado imamu Kichangani, na ule mbona ndio mwenye Dar es Salaam, mufti kanipa mkono, ndio shekhe wa mkoa. Itaku firasata almu'mini fa innahu yanduru binurillah. Mtume anasema ogopeni vision, mtizamo wa muumini anaona mbali sana, kwa sababu anatizama kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alinimulika akaniona, akasema mwacheni huyo huyo atawasaidia, kwa sababu ya baraka ya wazee wake. Mwenyezi Mungu amrahamu. Sheikh Ali alikuwa ana kitu kingine kikubwa sana, tawadhu. Mara nyingi ukubwa na nafasi hizi za vyeo humfanya mtu akakubwika, akawa mkubwa katika jamii. Sheikh Ali hakuutaka ukubwa ule, tumeona katika maisha yake. Kila nikimtizama nakuta anafanana na ile siku Ya mtu aliyotoka Badia kuja Madina, aliyokuwa akisikia utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashawishika aje kumuona huyo Muhammad ni nani. Hakuwahi kumuona hata siku moja, lakini akasema ngoja na mimi niende Madina nikamuone Muhammad. Akaja akawakuta watu, jamani, nina haja ya kumuona Muhammad. Wakamuuliza, unamjua? Akasema sijapata hapo kumuona. Wakamwambia, umeona kikundi kile cha wale watu waliokaa 10, 15, yupo pale, nenda. Yule mtu akasogea akafika mpaka pale, kakikuta kishuru cha watu. Angalia ajabu, yule kufika akawauliza, ayukum Muhammadu, katika nyinyi Muhammad ndio nani hapo? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume na daraja yake kubwa hakuwa na tofauti ukimtizama na atakaokaa nao kwamba hapa kakaa huyu ndio mkubwa wao, wote daraja moja. Ndio kama akauliza ayukum Muhammad, katika nyinyi Muhammad ndio nani hapa? Da, huyu hapa. Akasilimu kwa hili. La tatu na la mwisho, nisipoteze muda, Sheikh Ali Hassan Mwinyi pamoja na nafasi zote alizokuwa nazo, lakini alikuwa alufun, aliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alufun, muumini anazoweka, anazoeleka, anachukulika, huenda na watu pamoja, pamoja na nafasi zote, lakini tulimzoea, tukachanganyika naye, tukawa naye, tukawa tukipanga, tukikwama huku, tukikimbia kwa hali zetu zote tunamkimbilia yeye, na hukosi cha kukwambia. Na kikubwa na kikumbuka mpaka leo, Sheikh Ali hata kama jambo litakuwa halitekelezeki, lakini hakukunyima sikio lake kukusikiliza. Tena atainama hivi, utasema mwanzo mpaka mwisho, na utaona namna anavyopokea. Hata kama alikutekelezeka, kile kitendo cha kutega sikio lake sawa sawa na mdomo wako kukusikiliza kilikuwa ni faraja tosha kwetu sisi madarweshi. Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amlakinie hoja yake yeye na sisi atukutanishe nyuma ya haudhi ya Mtume Muhammad. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.